Muhimu jamii iweze kujua. Kwa hiyo nakutakia kila la heri wewe na timu yako yote.
Asante sana.
Na tutakuwa tunafuatilia Makutano kwa karibu sana.
Amina.
Yeah.
Yeah. Next time najua nitabidi nikuombe tena kwa ajili ya session hii ambayo nitakuwa nayo na Mheshimiwa Masha. Lakini next time pia ningependa sana nizungumze naye kuhusiana na gesi and your views kuhusiana na gesi.
That is my area.
No, sio leo, lakini leo na maksudi nimeacha.
That is my area. Haina shida. Yeah, haina shida.
Yeah.
Sababu tutakuwepo zaidi na bahati nzuri rais pia amelizungumza hili katika hotuba yake.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ni mjadala wa kitaifa. Kwa ni vizuri sana kama tukilijadili kwa kina sana, tuhakikishe kwamba utajiri wa nchi unatumika vizuri.
Yeah.
Makosa tuliyofanya kwenye madini tusirudie kwenye gesi. Hiyo ndio ujumbe ambao tunatakiwa tuwe nao wote kabisa.
Sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Shukran sana.
Asante.
Nikutakia kila la heri na safari yako ya kuelekea ofisi kuu.
Asante sana.
Na kama Makutano tunaomba ikitokea siku kama ni 15 au lini chama kikubali, upeperushe bendera ya chama chako. Lakini yeah, kila la heri. Good luck.
Nashukuru sana. Na kama Makutano itakuwepo nitawapa interview nikiwa head of state.
Aisee, itakuwa tamu hiyo. Acha, asante sana. Okay, tumwage na wimbo wake wa nyumbani Fina, eh?
Yes, tafadhali.
Okay, fine.
Kigoma, ae Kigoma we, ekadutigite. Tunayo furaha kuwa wasawa Kigoma. Ekadutigite, wishabendeke. Tunayo furaha kuwa wasawa Kigoma. Ekadutigite, wishabendeke.
KK KK Town, Kasulu ndio baba alikozaliwa, ojapo niko down na upenda mkoa wangu KK Kigoma, kama vipaji tumejaliwa, Kaseja na Lunya, fahari mkoa wangu, Amawese ivilibwa ni vikulaba ukalumba, Kigoma mkoa wangu ndo fahari yangu.
Ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa, Gombe na mahali zenye sokwe wasiolewa. Kigoma imependeza sana, twashukuru, hivi ndivyo ninavyosema. Mina furaha mbuga zetu, mina furaha yetu, mina furaha, hey, mina furaha. Kigoma, ae Kigoma we, ekadutigite, wishabendeke. Kigoma, ekadutigite, wishabendeke. Kigoma ndipo nilipotoka, nimekuja da kutafuta, siku zote nitawakumbuka, najivunia na sitojuta. Nakumbuka, nakumbuka mama alisema, nakumbuka mkata kwa mtumwa na kujitwe.
Kigoma inatamba, Tanganyika inabamba, tufurahi, tusherehekee pamoja, twajivunia Kigoma, tunamshukuru Maulana.
Kigoma lango la Tanzania, bandari kwa kahawa, shaba kwa matania, amani kwa wazawa, Kasulu, Kibondo, Uvinza.
Abantu bakundi bikorwa, ziwa refu tunalo na madini tunayo, tuna mbuga za wanyama kama Gombe na mahali, ardhi safi tunayo na vipaji tunavyo, sauti safi tena tamtam tamtam, vigelegele na mashamsham shamsham, Kigoma yetu mambo bambam bambam. Meli ya Liemba, mwanasiasa mashujaa, watetezi wa taifa, Kigoma tunatoka wote masa, yeah. Miss Tanzania came in, yeah. Kaseba champion, yeah. Tunayo furaha,
Wese na ugali wa mwogo, aga mwogo, ndo vimefanya nikawa damu kwa vitenge na mashuka, mise na chumvi kidogo, aga kidogo, na tuna mbuga kama.
Mambo, leo ni siku ya 15, ila sielewi nini kinaendelea, maanake mpenzi wangu amekuwa na vituko, yani hata sielewi kwa kweli. Ah, naachana naye, nimeamua kuchukua ustaarabu wangu mimi. Ah.
Big Brother kwa bara la Afrika sasa inakuja kivingine kabisa. Hii haijawahi kuwapo. Safari hii washiriki wataambatana na washirika wao. Usikubali kupitwa na vituko, mbwembwe na makashikashi ya aina yake. Ni katika show kubwa yenye uhalisia wa Kiafrika inayoanza Jumapili Mei 6 kwenye channel 198 inayoletwa kwenu na Africa Magic Entertainment. Ni burudani ya Kiafrika kwa Waafrika. Yote hayo utayapata DStv pekee. Inaburudishwa na Coca-Cola.
Star Times inasherehekea mwaka mmoja sasa. Dekoda utaidaka kwa shilingi 39,000 tu. Kifurushi cha mambo kilichosheni chaneli 35, Uhuru kilichojawa chaneli 47 na kile kifurushi adhimu cha Kili kilichobeba chaneli 53. Kwa kupiga alama ya nyota 150 nyota 63 reli utaweza kubadilisha kifurushi chako na mengineyo mengi zaidi. Star Times, furahia ulimwengu wa digital Tanzania.
Magic FM.
92.9.
Magic, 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 magic. Inapasua anga.
Kiboko ya anga ni wajanja,
Twazidi kupanda,
inapenya kwenye masikio.
Radio, radio, radio.
Radio, radio, Burudani
Isiyo kifani. Magic FM. Radio ya maajabu.
Unasikiliza Makutano na Fina Mango.
Haya, dakika 9 zimeenda baada ya saa 11 kamili tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2012. Makutano ya kwanza kupitia Magic FM 92.9 kwa wale walioko Dar es Salaam. 9 ache.
Mwacha tiririka, tiririka.
Tuone, tuone tiririka.
Tiririka mama. Ah, sasa hivi haya.
Haya, mtangazaji, twende kazi.
Makaisha kuna unajiandaa kunisaidia start.
Haya.
Ushakalili.
93.3 Dodoma, Arusha ni 98.6 na kama uko Mwanza ni 101.7. Na wa Mwanza hasa ndio inawahusu zaidi saa hili, maana tuko na mheshimiwa aliyekuwa au ni mstaafu waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha. Karibu sana Lau, almaarufu kama Lau.
Nakushukuru sana.
Naomba ruksa ya kuita Lau.
Please do.
Okay, inabidi usogee kidogo hapo kwenye hiyo mic. Yeah. Well, wewe ndiye mgeni wetu wa kwanza kwenye segment yetu ya Makutano Junction. Humu ndani jamani, tutakuwa tunaongea na watu maarufu, mashuhuri, viongozi, wanasiasa. Watuambie, tunataka kujua wao ni watu wa aina gani, maisha yao, wanapenda nini, wanapenda kusikiliza vitu gani, na ndio maana kuanzia sasa kila mziki utakaosikia ni chaguo lake Lau, na anaweza akatuambia ni kwa nini amechagua wimbo akipenda, ingawa tutamlazimisha aseme. Sawa. Lau, tuanze na, hebu tuambie tofauti na maisha yalivyo sasa hivi. Maanake ulikuwa mwanasheria, ukaingia kwenye siasa, ukapata uongozi wa serikali, then saizi kawaida. Yani tofauti ikoje?
Tofauti labda ni swala la majukumu ambayo ninayo sasa hivi na majukumu ambayo nilikuwa nayo.
Mhm.
Nilikuwa na majukumu mazito sana, majukumu ambapo nilikuwa nategemewa na wananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba ninalinda usalama wao pale nilipokuwa waziri wa mambo ya ndani.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwangu mimi kimaisha sijawahi kubadilisha lifestyle yangu.
Mm.
Lau yule aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ni Lau yule ambaye ni partner wa law firm, na ni vile vile nilivyokuwa hata kabla sijaingia kwenye siasa.
Mm. Mhm.
Naamini kwamba katika maisha kazi ulionayo na majukumu ulionayo hayatakiwi kukubadilisha wewe kama binadamu.
Na mtu. Mm.
Lakini kitu kikubwa ni
Kiume wangapi?
Wa kiume watatu na wa kike mmoja.
Una muda wa kukaa nao? Mtoto wako wa mwisho ana umri gani?
Sio mtoto wangu wa mwisho ana mwaka 1.5.
Oh, mtoto baby, una nafasi ya kucheza naye, kukaa naye na hao watatu wengine?
Wale watatu wengine kwa bahati mbaya hawakai hapa nchini, wamesoma nje, lakini kila wakiwepo najitahidi kukaa nao, na yule binti ambaye ndio mdogo, najitahidi sana.
Ah, okay.
She's my heart wanavyosema, na ndio moyo wangu.
Unabadilisha diaper?
Hapana.
Why not? Kwa nini usibadilishe?
Mheshimiwa hajui kubadilisha au?
Kwa nini yani tena very good. Tuanze hapo.
Eh.
Kwa nini huwezi kubadilisha diaper?
Hapana, sio kwamba siwezi kubadilisha diaper, naweza, na ikitokea kwamba nahitaji kubadilisha diaper na mimi ndio niko pale, nitabadilisha, wala sio tatizo.
Eh. Honest, kweli.
Kweli, honest kabisa, I know how to change a diaper, najua.
How? Hebu tuambie. How do you change a diaper?
First unaitoa kwanza.
Okay. Sawa. Turudi nyuma kidogo. Mi nataka kujua who Lau is.
Ndio.
Umezaliwa wapi? Umekulia wapi? And then yani na mpaka nataka ufike hatua uniambie ukaingiaje kwenye siasa.
Umeuliza nimezaliwa wapi? Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Nyamahona, wilaya ya Sengerema, mwaka 1970.
Ah.
Nilienda Marekani nikiwa na miezi 18. Kimsingi nimekulia umri ule wa shule, nilikulia Marekani. Vidudu darasa la kwanza hadi darasa la 12 kwa kule, mpaka university mwaka wa kwanza nilisomea Marekani.
Aha.
Degree yangu ya sheria ya kwanza nilichukua University of Dar es Salaam.
Ah, so ulirudi huku ukiwa na umri gani?
Nilirudi huku nikiwa na miaka 17.
Lakini ulikuwa unakwenda na kurudi, unakwenda na kurudi, au ulivyoenda Marekani ilikuwa moja kwa moja?
Hapana, tulikuwa tunakuja kila baada ya miaka 2 likizo.
Ah, okay.
Na nilijiunga na Chuo Kikuu Dar es Salaam mwaka 87 kuchukua degree ya sheria. Nilivyomaliza, tulimaliza mwaka 91. Sisi ndio tulikuwa kundi lile ambalo lilifukuzwa. Tulifukuzwa mwaka mmoja kutoka na walikuwa naita matusi ya nguoni.
Ah.
Na tulifukuzwa close to a year.
Ikawaje sasa?
Lakini tukarejea.
And you were part of kweli au ulikuwa ni rebel kweli au wewe ilikuwa ni mkumbo?
Wanafunzi wote walifukuzwa.
Ah, wanafunzi wote.
Chuo kilifungwa mwaka 80, nani ilikuwa mwaka 90 chuo kilifungwa.
Okay.
Na nilivyomaliza degree yangu ya sheria nilirejea tena Marekani nikachukua degree ya pili ya sheria LLM.
LLM.
Baada ya kumaliza masomo yangu kule Marekani nilirudi Tanzania nikaanza kufanya kazi na
Kazi ya kwanza baada ya kuchukua LLM ulikuwa ni wapi? Uliajiriwa au uliingia?
hapana, niliajiriwa. Nilikuwa katika law firm ilikuwa inaitwa International Law Chambers. Nilivyotoka International Law Chambers nilienda katika law firm ilikuwa inaitwa Majari Chungura Law Office, ambayo leo hiyo ni Rex Attorneys. Nikatoka pale nikaenda Tanzania Oxygen Limited, TOL. Baadaye nilikuwa company secretary pale, baadaye nikaja kuwa managing director. Alafu nikatoka pale kuanzisha na wenzangu Ima Advocates.
Mwaka gani huo?
Ima Advocates tulianzisha mwaka, kama sijakosea, 97.
97.
Ndio.
Okay.
Baada ya hapo nikaendelea na practice ya sheria na kwenye 2003 nikaanza kuwashwashwa na siasa kidogo.
Aha.
Nikaingia katika harakati za kugombea nafasi ndani ya
How ulianzaje yani? Yani kitu gani kilikupeleka huko au nani alikushawishi, you know?
sidhani kama kuna swala la kushawishiwa per se, ni kwamba nimekuwa katika familia ya wanasiasa. Babangu ni mwanasiasa, babu zangu wote wawili walikuwa ni wanasiasa. Siasa ni jambo ambalo ilikuwa kinanizunguka muda wote.
Okay.
Tulipokuwa Marekani, mzee alikuwa Umoja Mataifa, so tulikuwa tunapata fursa kukutana na wanasiasa wa Kitanzania, wanasiasa wa nchi zingine mbalimbali, na ilikuwa jambo la kawaida kabisa pale tulipokuwa tunakula chakula cha jioni au tunakaa siku za weekend, kukaa na kuongelea masuala ya kisiasa, maendeleo ya nchi mbalimbali, Tanzania, Afrika kwa ujumla, na kuangalia ni namna gani ambavyo binadamu anaweza kashiriki katika kuboresha maisha ya nchi yake. Na basically nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo vilinifanya niingie na exactly.
Okay. Ikawa iko kwenye akili yako tu kwamba siku moja, siku moja nikishaiva.
Na ilivyofika mwaka 2003 nikaona sio vibaya na mimi nikianza kushiriki katika shughuli za Umoja wa Vijana.
Chama sasa.
Chama cha Mapinduzi, ndio, na nikashiriki,
Aha. Mhm.
nikaingia katika Baraza Kuu la Umoja wa Vijana, nikawa katibu tawala fedha na uchumi wa jumuiya ngazi ya taifa, na hatimaye nikaamua kugombea ubunge mwaka 2005.
Mhm. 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 Mm.
Na nashukuru wananchi wa Mwanza, hasa ni wilaya ya Nyamagana, waliniona kwamba nafaa kipindi kile, wakanichagua, na hatimaye Mheshimiwa Rais aliniona na namshukuru, alinipatia nafasi ya kuitumikia taifa yangu katika nafasi mbalimbali, kuanzia naibu waziri na hatimaye kama waziri wa mambo ya ndani.
Mhm. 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 Okay. Sawa, nataka tucheze wimbo wako kwanza, lakini kabla hatujacheza wimbo wa kwanza niwaambie tu kwamba tukirudi pamoja na wewe, nataka kujua ulivyopata fursa mara ya kwanza, what went wrong mara ya pili, if at all anything, lakini nini kilitokea ikawaje mara ya pili haikuwa kama mara ya kwanza. Tucheze wimbo gani wa kwanza?
Nafikiri
List? Yeah, okay.
nawashukuru wazazi wangu.
Okay.
Unawashukuru wazazi wako.
Ndio.
Je, huu wimbo ukiusikia au kwa nini umeuchagua wimbo huu?
Huu wimbo naupenda sana kwa sababu nafikiri hasa maneno yake.
Mhm. Mm.
Ukisikiliza maneno yake kwa karibu, inaongelea mtu jinsi alivyolelewa na wazazi wake ilivyokuja kumsaidia katika maisha yake ya baadaye. Na kwangu mimi ni jambo la muhimu sana.
Na wewe
Naamini kwamba mafanikio mengi ambayo nimeyapata katika maisha yangu nimeyapata kutokana na vitu ambavyo nimefundishwa na wazazi wangu.
mm. Okay. Mlimani Park?
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye.
92.9 Magic FM. Magic FM.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema.
Naishi na watu vizuri.
Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani mama.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, shauri wao umeniletea mafanikio mema.
Wakati wowote mafanikio mema, oh mama.
Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
92.9 Magic FM. 92.9 Magic FM. Magic FM.
Unasikiliza Makutano na Fina Mango.
Najiona kama niko nyumbani, yeah. Najiona kama niko nyumbani, yeah.
Fina, unaenda nje ya beat.
Wewe
Nje ya beat kabisa.
Kuna mtu ameapa tayari tena kwamba Fina ataimba tu. Atamwimbisha.
wacha nani huyo?
Sitakuwaje? Sijui ni nani bwana, lakini kasema utaimba.
Saa 11:25 Makutano kupitia Magic FM. Asante kwa kusikiliza, tunaomba uendelee kusikiliza mpaka 12 kamili za jioni, na uendelee pia, usiache baada ya hapo kusikiliza Magic FM kwa vitu vingine vijavyo. Tupo na Lau Masha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazungumza mengi, ametoka kutuchezea wimbo wa kwanza. Kuna tweet moja imekuja hapa, Lau inasema fantastic choice of music. Simu yangu iko wapi? Ishapotea. Musa iko wapi?
Ulinituhumu mimi mara kwanza. Sasa hivi mtuhumu ule kana jirani.
Amesema fantastic choice of music. Lau kafurahishwa, amempeleka mbali na yeye I guess.
Amkumbuka mengi eh?
Nahisi yapi sasa anajua mwenyewe. Haya, tuendelee. So tuko tunazungumza kuhusiana na siasa.
Ndio.
Tumefika, umetuelezea maisha yako mpaka ukajiunga, ukaamua kuingia kwenye siasa. Lakini mwaka 2005 mambo yakawa vizuri. 2010 wakagoma. Kwa nini unadhani waligoma?
Unajua ni swali gumu, lakini lazima mtu utambue kwamba kwenye nafasi hizi kuna kupata na kuna kupoteza. Na siwezi kusema kwa uhakika kwamba sababu iliyonifanya nishindwe ni moja au mbili, lakini ninavyohisi ni kwamba labda kuna factors mbili tatu. La kwanza ambalo labda naliona ni kwamba kwa upande wangu niliingia 2005 katika kipindi ambapo watu walikuwa wanataka mabadiliko, kulikuwa kuna wimbi la kutaka vijana, kulikuwa kuna popularity kubwa ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, na inawezekana wengine tuliingia katika hizo coattails kwamba yani tuliingizwa katika kipindi ile na watu walikuwa wana imani kwamba tunaweza tukaleta mabadiliko.
Kwa sababu anakuja na timu, kwa hiyo tumpe na timu yake.
Exactly. Na Kipindi kile lazima niseme ukweli, kama nilivyokueleza, mimi sikukulia Mwanza.
Okay. Mm.
Nimekulia Marekani, nimeenda Mwanza kwenda kutumikia. Watu wengi walikuwa hawanifahamu.
Okay.
Sasa nilipopata nafasi nikateuliwa kuwa naibu waziri mwanzoni, baadaye nikateuliwa kuwa waziri kamili.
Mm. Mm.
Na kutokana na majukumu hayo niliyokuwa nayo, ilibidi kwa kweli muda mwingi niwe Dar es Salaam na katika maeneo mengi ya nchi hii.
Mm. Ah.
Fursa ya kukaa pale Mwanza ili watu wanifahamu na wanizoee kama mbunge wao, nafikiri hawakupata. Na kilichotokea ni kwamba opponents wangu, wengine ndani ya chama changu, wengine nje ya chama changu, walipata fursa ya kueneza fitna nyingi.
Mhm. Mm.
Tulimsikia ndugu yangu Zitto hapa alipokuwa anaongea hapo awali kwamba Tanzania kuna fitna nyingi, kuna uongo mwingi na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Walitumia fursa hiyo kuweza kueneza mambo mengine ambayo hayakuwa kweli kabisa.
Mm.
Na kutokana na kwamba sikukulia pale Mwanza, nilikuwa sina watu wa kutosha wa kuweza kukanusha, kusema hapana, nafikiri kwamba Bwana Masha kwa Mwanza pale, kwamba Bwana Masha sivyo vile ambavyo labda mnafikiria.
Kwa Mwanza sasa. Mhm. Mm.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambayo nafikiri ilini affect mimi na ili affect wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika majimbo mengi ya mjini, ilikuwa ni element ya hali ya uchumi.
Mm. Mhm. How?
Unajua uchumi pale ambapo umekuwa tight, pale ambapo umebana, hasa katika miji, unakuta kwamba blame ya kwanza inaenda kwa chama ambayo iko madarakani, na yule kiongozi ambaye yuko pale wanasema huyu hatumtaki, tutaenda na chama labda kingine.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana unaweza kukuta kwamba mimi nilishindwa, tulipoteza ile mela ambayo ni karibu pia pale na Nyamagana, tulipoteza Arusha mjini, tulipoteza Mbeya mjini.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Vijana walio wengi ambao walikuwa katika haya maeneo, they wanted change, walikuwa wanataka better life, na nafikiri walikuwa wanaona kabisa kwamba labda chama kile ambacho kiko madarakani hakiwaridhishi au haitimizi yale matakwa ambayo walikuwa wanahitaji.
Na wewe unadhani hivyo?
Hapana, mimi nafikiri kwamba of course hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu, it is true, lakini imani yangu ni kwamba serikali ilikuwa inajitahidi, na labda kosa letu kubwa ilikuwa katika namna tulivyojieleza kuhusu, inawezekana sio tu majukwani, kwa sababu unajua kazi ya mwanasiasa si tu kwenye majukwaa, na namna ya kutoa maelezo kuhusu yale ambayo yanafanyika na yale ambayo yanatendeka, hii ni kitu ambacho ni continuous.
Mm. Mm. Yaani majukwani. Mm. Mhm.
Unatakiwa mara kwa mara kuweza kuwaeleza watu, kuwapa matumaini. Lakini ukweli ni kwamba vijana walio wengi nilikuwa nakutana nao, wengi wamekosa matumaini, na ni kazi yetu kubwa sasa hivi kama wanasiasa, sisi ambao hatumo na wale ambao wamo, kuweza kuwapa matumaini wa Tanzania, na ndio kazi ambayo tunayo.
Mm. Bado lakini hapo sijaelewa vizuri kuhusiana na okay, so I guess unachosema ni kwamba hamkujipanga vizuri, kwa maana hiyo hamkuwa na
Well, in the end lazima utambue kwamba kushindwa nilishindwa. So kama
mm, mm,
unajua hakuna njia nyepesi ya kusema ni kwamba tulishindwa.
mm,
Okay, na nilishindwa pale, na mnaweza mkakaa mkatoa analysis za aina mbalimbali, lakini in the end, mwisho wa siku ni kwamba wananchi wa Nyamagana waliona kwamba mbunge wao kipindi kile ndugu Masha alikuwa hakidhi matakwa yao, na wakaingia wakamweka mbunge ambaye wameona kwamba anawafaa.
mm. Lakini mwisho wa siku
Na 2015 nafikiri watatoa maamuzi yao baada ya kuweza kulinganisha wale ambao wapo sasa hivi na wale waliotoka.
na wale waliopita.
Exactly.
So tukirudi kwako wewe sasa, sawa, ulishindwa, naamini umefanya tathmini, unajua shida iko wapi na utafanyia kazi.
Ndio.
Utarudi tena, hata kama sio kule kule, lakini utarudi.
Kurudi kwenye siasa, labda niseme siasa iko kwenye damu yangu.
Mhm. Which means utarudi.
Kurudi iko siku nitarudi, lakini swala la kusema kwamba nitarudi 2015 au nitarudi lini, hilo kwa sasa hivi siwezi jua.
Mm. Kwani unasubiri kuota na wewe?
Lakini hapana, kwa sababu unajua katika maisha ya binadamu kuna kujipanga.
Mm.
Sawa. Sikutarajia kuondoka ndani ya nafasi yangu ile 2010. Nilitarajia kwamba ningeshinda.
Yeah.
Lakini pale niliposhindwa ilibidi niendelee na maisha. Na katika kuendelea katika maisha nimerudi pale kwenye law firm yangu na biashara zangu zingine. So katika kipindi hiki lazima nikae nipange maisha yangu, na ninavyosema sina uhakika kama ifikapo mwaka 2015 nitakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuacha haya ambayo nayafanya sasa hivi ili kurejea kwenye ulingo wa siasa. Lakini niachie tu kwa kusema kwamba ikitokea kwamba wananchi wa Nyamagana wakaona kwamba wananihitaji 2015, na itabidi kama wakinihitaji naweza nikaamua kuacha shughuli zangu na kuwatumikia wananchi wa Tanzania.
Kwa hivyo unaweza ukarudi 2015.
Naweza nikarudi, lakini sijapanga kufanya hivyo kwa sasa hivi.
Okay. Na sawa. Okay. Great stuff. Hebu siku ile ambayo unajua umeshindwa matangazo, ulikuwa wapi kwanza? Ulisikilizia wapi majibu?
Actually, wala sikusubiri kusikiliza majibu.
Ulijua?
Taarifa, kwa sababu tulikuwa tunafanya tathmini yetu sisi wenyewe.
Yeah.
Actually, by the time ilifika nafikiri saa 12:30 jioni, saa 1 jioni ya siku ya uchaguzi wenyewe, nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba hali ilikuwa imeshakuwa mbaya na kwamba tutashindwa. Na nilikuwa nyumbani kwangu pale Mwanza. Lakini ilibidi nikae nayo rohoni kwa sababu sikutaka kuwakatisha moyo wale watu wote ambao walikuwa pale nyumbani.
Yeah.
Lakini nilikuwa nafahamu tayari kwamba tumeshashindwa, na ilipofika saa 2 usiku nilimpigia simu Mheshimiwa Rais kumfahamisha kwamba kwa tathmini na takwimu nilizonazo nilimwomba radhi kwamba nimeshindwa hapo Mwanza na kwamba Mheshimiwa Wenje inaelekea amechukua nafasi ya ubunge jimbo la Nyamagana.
And what was his response?
Well, mi nafikiri hayo ni maongezi ambayo nilikuwa nayo na Mheshimiwa Rais, ni siri yetu sisi, na naomba niishie hapo.
Okay. Sawa. Sawa. So, saa 11 dakika 34. Kuna maswali yanaingia mengi kupitia mitandao, tutayapitia sasa hivi.
Sawa sawa.
Alafu tutarudi tuendelee. Nimemuuliza Mheshimiwa Zitto kuhusiana na wabunge kubeba diplomatic passport. Tukirudi nitaomba unisaidie. Kwanza uanze kuniambia nini mantiki ya kuwa na passport ya kidiplomasia, and then labda ndio nitaweza kuelewa kwa nini mbunge anabeba diplomatic passport.
Diplomasia. Sawa.
Twende wimbo namba 2, ni choice yake Mlau Richard Marx.
Richard Marx, okay?
Labda kwa nini wimbo huu?
Huu ni wimbo ambao nimeupenda toka zamani, hasa kipindi nilipokuwa chuo kikuu. Na sababu zangu naziishia hapo.
Sababu gani bwana? Unaitwaje wimbo tena? What's the name of the song?
Oceans Apart.
Oceans Apart. Kuna story hapo utatuambia bwana tukirudi.
song.
I like the song.
Kwa nini? Maneno yake hayana maana yote.
Sijui kwako yana maana gani?
Hata mimi sijachagua wimbo, wewe ndio umechagua wimbo.
Basi yaishie hapo.
Haya basi, tuyaache. Maswali yameanza kuja, tunawashukuru sana mnaotuma maswali yenu. Swali la kwanza, kuna mtu anakuuliza kama ukipewa nafasi ya kuchagua mwaka wowote ule,
Ndio.
rais awe kati ya Zitto au Januari Makamba, wewe utamchagua nani?
Kwanza niseme kwamba nimemsikia Zitto hapa akisema kwamba huko mbele ya safari angependa kuwa. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba wote wawili mimi nawafahamu, na kama ni swala la uwezo wa kuweza kuwa amri jeshi mkuu wa nchi hii, naamini wote wawili uwezo wanao. So mimi nafikiri kwamba tusubiri miaka hiyo ya usoni tuone nani kati yao atagombea kwa chama gani kipindi hicho.
Utasupport wewe kama yuko chama chako?
Katika kipindi hicho tutatoa support kwa mtu ambaye tunaona anafaa.
Sawa. Nitarudi kwenye maswali ya watu muda si mrefu. Naomba nisaidie, nini maana ya diplomatic passport?
Unajua tunazo passport aina 4 kama sijakosea. Tuna passport ya kawaida ile ya kijani
Ambayo tunazo sisi.
ambayo kila mtu Mtanzania wa kawaida anayo. Tuna service passport ambayo ni ya blue, ambayo ni ya wafanyakazi wa serikali.
Ya jeshi. Aha.
Tuna ile East African passport ambayo inatuwezesha kusafiri ndani ya Afrika Mashariki. Alafu tuna diplomatic passport ambayo anapewa mtu mwenye hadhi ya kidiplomasia akiwa anasafiri nje ya nchi.
Aha. Nani anakuwa na hadhi ya kidiplomasia?
Kuna orodha ambayo imeandaliwa ambayo iko gazetted kwenye gazeti la serikali, Government Gazette, ambayo inaonyesha ni nani anastahili kupewa, akiwemo Mheshimiwa Rais, marais wastaafu, mkuu wa majeshi, wakuu wa majeshi wastaafu na kadhalika. Kuna orodha ndefu, mawaziri.
Kwani mwanadiplomasia anakuwa anafanya nini hasa?
Mwanadiplomasia ni mtu ambaye kimsingi anairepresent nchi yake nje ya nchi, akiwa nje ya nchi, na sio lazima awe balozi, lakini nchi zingine zinafikia hatua hata kiheshima wanaweza kasema kwamba Fina Mango, wewe ni mtu ambaye unairepresent nchi yako vizuri kwenye redio, na huko utakakokuwa huko nje ya nchi tunataka uendelee kuturepresent vizuri. Serikali inaweza kaamua kwamba wewe kama Fina tukupatie diplomatic passport. So haya ni maamuzi ambayo yanafanyika kutokana na hadhi ya mtu, lakini of course huwa kuna orodha kamili ya watu ambao wanastahili kupewa hiyo diplomatic passport.
Okay. Na wabunge ndo wamo humo.
Wabunge wamo humo, na nje ya hiyo orodha waziri wa mambo ya nje ana uwezo pia wa kusema kwamba fulani apewe diplomatic passport.
Okay. Ah.
Ndio.
Okay. Tumeona tutumie elimu yake wakati ule yuko waziri wa mambo ya ndani kumuuliza hili swali. Sawa, na nimesahau maswali mengine tena hayo. Naomba niletee ajua. Kuna baada ya muda si mrefu sana nitamuuliza haya. Eti kwa nini uliposhindwa ulitoa furniture ofisi ya mbunge?
Ni swali zuri sana.
Kweli?
La kwanza lazima ijulikane Fina kwamba nilipopata ubunge, nilipoingia kwenye ofisi ya mbunge jimbo la Nyamagana, nilikuta furniture nilizozikuta, niliziangalia nikasema okay fine, nikazichukua nikazikabidhi kwa mkuu wa wilaya ambaye ndio custodian wa ofisi ya bunge. So furniture yote niliyoikuta ambayo ilikuwa furniture ya serikali nilichukua nikawakabidhi. Nikachukua vitu kutoka nyumbani kwangu. Kwa mfano nilichukua desk ambayo ilikuwa ni ya kwangu, kuna vitu vingine kama mazawadi nilikuwa nimewahi kupewa na very nice carpet na vitu kama hivyo. Nilichukua vitu kutoka nyumbani kwangu. Hivi ndio vitu ambavyo niliingiza pale ofisini.
Kwa sababu ni sehemu ambayo utatumia kwa muda mrefu.
Kwa sababu ni sehemu ambapo nitatumia, ni sehemu ambapo ningekaa mimi mwenyewe, nilikuwa na picha za mke wangu, picha za watoto na kadhalika. Na hivi ndio vitu ambavyo niliingiza ndani ya ofisi.
Kuta kwa mfano ofisi ilikuwa haina grill kadhalika, grill niliweka, lakini grill sikuzitoa kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo unatengeneza kwenye ofisi, unaweka AC hutatoa AC, ukiweka grill hutatoa grill. Lakini kama ni deski yako binafsi kutoka nyumbani umeingiza pale ambapo iliamuriwa kwamba Bwana Masha ameshindwa, wananchi walipotoa maamuzi yao kwamba mimi nimeshindwa, nikasema basi mali zangu sawa na nilivyochukua picha ya mke wangu kutoka ofisini, nilichukua picha za watoto wangu, ile mali ambayo ilikuwa ya kwangu binafsi ndio nilitoa, na baadhi nilipeleka nyumbani kwangu, mengine nilidonate kwa Chama cha Mapinduzi, ofisi ya katibu wa chama wilaya Nyamagana.
Okay.
So sikutoa mali ya serikali wala sikutoa mali ambayo ilitarajiwa kuwa ya mheshimiwa mbunge aliyeingia.
Aliyekuwa ameingia.
As a matter of fact, inasikitisha kwa sababu angemuuliza mkuu wa wilaya kipindi kile vitu viko wapi, wangempeleka tu upstairs kwenye sehemu ambapo walikuwa wamevihifadhi. As a matter of fact, yeye tulimwachia mengi kuliko yale niliyoyakuta, kwa sababu mimi nimeingia katika ofisi ya mbunge sikukuta kabrasha hata moja. Mi kabrasha zote ambazo nilizicollect kipindi kile nilipokuwa mbunge nilimwachia, kwa sababu naamini ndio ungwana wenyewe. Kuna kupokezana vijiti. Ameingia, mimi nimetoka, nikamwachia ofisi. Lakini yeah, exactly.
Na kwa vile ni kwa maendeleo ya wananchi hao hao mnaotaka kuwatumikia.
Of course waliandika mambo mengi, walisema Masha ameng'oa vitasa, sijui nini. It was not true. It was sensationalism. Lakini unajua ukishakuwa kiongozi wanasema uongozi jalala. So unakubali walichokisema, unaendelea na maisha yako.
Sawa, turudi kwa Masha Lau.
Yes.
Kwa mfano leo nikakuchukua nikakutupa jangwani labda hivi, au nikakuweka nikakufungia kwenye Big Brother house, nikakwambia nakuruhusu uchukue vitu vinne tu, vinne tu uingie navyo ambavyo vitakusaidia pia kusurvive huko kiakili, usiende uchizi.
Vitu vine tu. Hivyo vitu hata na binadamu naweza nikaenda naye, sio binadamu.
Sio binadamu. Wewe nataka nikakufungia mwenyewe. Hamna binadamu. Utachukua vitu gani? Utaenda navyo?
Nafikiri la kwanza nitachukua picha ya familia yangu.
Okay.
La pili nitachukua iPad yangu. La tatu nitachukua simu zangu mbili. Si ni kitu kimoja hicho?
Si mbili ni mbili. 4 things tayari.
Hapana bana, simu.
Vitu vinne tu. No, si moja.
Da, basi nitachukua simu moja yenye line mbili.
Si moja.
Hapo sawa.
Labda hivyo.
Sasa hapo nimeshachukua nini? Nimechukua picha ya familia, nimechukua iPad, nimechukua simu yenye line mbili. La nne. Nakaa huko siku ngapi?
Yani sijaamua yani. Naweza ukakaa huko milele. In fact nitarudi nitagairi, hutochukua simu wala hutochukua iPad kwa sababu utakuwa connected to the rest of the world.
Sasa huo ni uonevu huo, Fina.
Na mimi sitaki. Kwa hiyo nakupa nafasi nyingine tena, tafakari.
Toa hivyo viwili.
Hivyo vile, yani sitaki kabisa upate mawasiliano na dunia ya nje.
Bakia tu na picha.
Picha bakiwa nayo, that's okay. Tunaenda kwenye wimbo hatari. Niko peke yangu hapa, Orest kaniacha, kwa hiyo inabidi nipige wimbo mwenyewe. But sio shida. Wimbo choice nyingine tena ya Lau hapa ni hii hapa. Foreplay
Between the sheets.
Between the Sheets. Asante.
Modem ya internet kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 30,000 tu, na ufurahie internet ya bure kwa miezi 3 mfululizo kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi wa 3G unaopatikana nchi nzima. Piga nyota 102 nyota 120 alama ya reli kufahamu salio la kifurushi chako cha internet. Ofa hii ya modem inapatikana kwenye Vodacom shop zote na kwa mawakala walioidhinishwa nchi nzima. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, kazi ni kwako.
The customers are in position and the race is about to start. And they're off. Look at that passion, that determination. Daniel is in the lead, but wait, here comes Margaret pushing hard on the inside line. They're in the final stretch. It's neck and neck. Oh, it's too close to call. Let's go to the slow-mo. Well, I've never seen this before. An 8-way tie. Looks like they'll all take home the gold.
Everyone's a winner with DSTV. Get DSTV now and watch all the games live. DSTV, so much more.
Magic FM.
92.9.
Unasikiliza Makutano na Fina Mango.
Magic FM. Radio ya maajabu.
Wewe Fina muoga eh?
Yaani muoga kweli kweli. Yaani kigusa kidogo tu kastuka.
Muoga eh? Umekuwaje?
Vipi?
Nilikuwa sijaelewa mwenzangu sasa.
Hujaelewa wapi?
Okay, tuna dakika 7 tu. Na katika hizo 7 tunakukusanya sasa Lau. Ili tukupeleke huko tunakupeleka kukufungia.
Aha.
Unachukua picha ya familia.
Sawa,
No phone, no iPad, hamna kitu chochote kitakachokupa mawasiliano na nje.
nitachukua kalamu na karatasi,
Okay, utaandika nini?
mawazo yangu katika kipindi hicho.
Aha.
Safina, kalamu na karatasi ni viwili hivyo. Kalamu na karatasi. Kwa hiyo na ile picha tatu.
Hapana, kalamu na karatasi vinaenda
Au?
Kalamu na karatasi tutamwachia kitu kimoja sawa.
ni kitu kimoja.
Kwa nini mara kwanza ulimkataza simu na yenye na
Sasa sababu si mbili,
Nashangaa.
Mm.
Kalamu kwa sababu karatasi inahitaji kalamu.
Na simu nayo si inahitaji line.
Kalamu na karatasi hapana, shamua sasa basi.
Kwa hiyo mbili au unatoa?
Ubabe huo.
Moja yani ndio
Kalamu na karatasi ni moja.
Huo ubabe.
Lazima umpose.
Haya bwana.
Ina maana kama umenikataza iPad kutokana na kutokuwa na mawasiliano na kule nje na nje, ina maana kwamba hata redio huniruhusu kuchukua.
Mimi nataka utoke yani hujui kinachoendelea duniani wala.
Lakini sasa tuseme basi labda nipate cassette player au CD player ili nisikilize muziki.
Okay, yes. Sawa.
Aha.
CD nitakupa CD player, sawa.
CD player.
Na CD mbili.
No.
Chagua CD gani hizo utakazochukua. Na sio usiniambie mix tape, mix CD.
Hamna MP3 hapo.
Hamna MP3.
No, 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 no.
Album mbili tu nakupa.
Eh.
Tena hapa narekebisha, baada ya CD player MP3 player.
Nakupa radio, nakupa na CD mbili albums. Chagua ni album zipi mbili utaingia nazo.
No. Albums mbili tu.
Tu basi.
Baba kitu cha country ndio nyimbo kibao.
Kama ni kuchagua album mbili tu, album ya kwanza nitakayoichagua itakuwa Michael Jackson,
Album gani Michael Jackson?
I believe Off the Wall.
Off the Wall. Sawa.
Album ya pili itakuwa I think Foreplay Between the Sheets.
Hamna Tanzania. Ya nyumbani.
Sasa wewe umeniambia mbili tu.
Mbili tu, ndio maana nasema.
Mimi si nilitaka MP3.
Mbili tu. So utamchukua Michael, utamchukua Foreplay. Haya, hicho ni kitu cha tatu. Cha nne na cha mwisho.
Cha nne na cha mwisho. Oh, bwana huu ni mtihani.
Muogo.
Aha, najua nitakachochukua. Si umeniambia kwamba haijulikani unaniruhusu kutoka baada ya muda gani? Nitachukua labda toolbox ili niweze ukichelewa kunitoa nifungue mwenyewe nitoke.
Uanze kufungua kutoka nje.
That's very wise. Hiyo safi sana hiyo.
Sawa.
Wanasheria oga ashiki tu.
Wanakuwa na majibu mazuri.
Yaani baba.
Safi.
Sawa, tumesema yani na
Awe mtafana mbaya.